Hi, karibu kwenye channel yetu hii ya Business Eagle Startup, na today nataka nionyeshe ni namna gani ambavyo unaweza kutumia mtaji wa shilingi milioni 1 kuanzisha biashara yako kwa kupitia application ya Alibaba, ukaagiza bidhaa na ukaja ukaiuza hapa kwetu Tanzania, na ni namna gani unaweza kwenda kuifanyia market hiyo biashara yako. Kwa hiyo nitakueleza ni namna gani hatua zote za kubudget hiyo milioni 1 mpaka iweze kutosha kutengenezea faida ya shilingi 800,000 na kuendelea. So unachotakiwa kufanya ni kusave hii video au kama uko tayari una muda sasa hivi wa kutosha, unaweza ukachukua kalamu na karatasi ili uweze kuandika yale ambayo ninaenda kukuelekeza hatua kwa hatua. Na kuahidi kwamba kwenye hii video kuna mambo mengi sana ambayo unapaswa kuyafanya, ambayo unaweza ukayafanya kwenye bidhaa yoyote ile ambao utaamua kuweka mtaji wako hapo na kuanza biashara yako kwa kuagiza hiyo bidhaa kutoka Alibaba. So unachopa before haujasogea mbele, naomba subscribe hii YouTube channel yetu, na pia unifollow kupitia mitandao yangu yote ya kijamii ambapo nimeiandika yote hapo chini ili uendelee kuwa pamoja nami kwa urahisi zaidi. Na pia kama utakuwa unahitaji calculator ya kuweza kujua exchange rate za Alibaba, unaweza ukanitumia ujumbe kupitia email ambayo iko kwenye bio yangu hapo na kuandika ni nini unahitaji kutoka kwenye programu yetu ya Business Eagle Startup. Na pia ukiwa na maswali au unahitaji kuweka booking ya call, unaweza ukajaza form. To be honest, form imekuwa na list nyingi sana, ina watu wengi sana. Kwa hiyo ninahakikisha kama nilivyoahidi kwenye video iliyopita kwamba nitaenda kuwapigia simu watu wote ambao wamejaza ile form, lakini kwa huduma ya haraka, kwa sababu I do myself, ninahakikisha call zote nazipiga mwenyewe na nakusikiliza wewe. Kwa hiyo kama utakuwa unahitaji huduma ya haraka, unaweza ukanitumia ujumbe kwenye akaunti ya Instagram ya Business Eagle Startup, na hapo nitakujibu kwa haraka zaidi. Nimeipin hiyo page kwenye video pia iliyopita hapo juu, kwa utaona ni page gani unapaswa kunitafuta nayo kwa njia ya haraka zaidi. So at this time twende kwenye hii bajeti yetu ambayo ya milioni 1, jinsi gani ambavyo nimeenda kuipangilia, nimeinyambua vipi na jinsi gani naenda kufanya marketing ya hii bidhaa yangu. I promise ndani ya mwezi mmoja kwenye hii biashara unaweza ukafanikiwa kutengeneza hii faida ndani ya mwezi mmoja mpaka mwezi mmoja na nusu, if ukifollow hatua zote ambazo nimekueleza. Okay, so karibu sana, stick with me to the end and I really appreciate endapo uta like hii video.
Kama nilivyoambia kwamba wakati ukiingia kwenye application hii ya Alibaba, this is a website yao, umetumia Mac. Ukiingia huko ni lazima uende kwenye upande wa manufacture ili udili zaidi na wenye viwanda, watengenezaji wa bidhaa hiyo. Kwa hiyo ukishaingia kwenye manufacture here unaweza unaona kabisa hapa inakuuliza what are you looking for. So tunalikuwa nimechagua bidhaa ya smartwatch hii ambayo ndio tutaweza tutakayoanza nayo kwa mtaji wetu wa shilingi milioni 1. Kwa hiyo kama unavyoona hapo nimeenda nimesearch ya hii smartwatch. So from there, okay, smartwatch zitakuja hapo ni ambao ni manufacturer smartwatch. Smartwatch zimekuja za aina nyingi tofauti tofauti kama mnavyoona. Jambo la msingi hapo kama nilivyosema ni lazima umark kwamba uhakikishe kwamba waje masupplier wenye trade assurance. Okay, tuna mark hapo. Okay, I'm sorry, hii hapa. Okay, tumesha mark kwa wanakuja masupplier ambao wako tayari wana trade assurance. Hii inatusaidia kuepuka endapo mzigo wako haujafika, basi unaweza unakuwa una namna gani ya kuweza get refunded. Okay, na pia lazima supplier wako awe yuko verified. Kwa kama huyu hapa kwanza alivyokuja yuko verified, ana miaka 3, but I recommend at least hata na miaka 5. But kama yuko verified ni mtu ambaye unaweza kumwamini endapo utakapochunguza kwamba bei zake ni nafuu na ni better zaidi. So ukishapitia huyu supplier vizuri, utaweza kuona kuna option ya kuchat naye, ila tutaenda kwenye simu kwa sababu kuchat kwa simu ni rahisi zaidi kutana for me, kwa mimi urahisi wa kuchat iko kwenye simu sio kwenye MacBook. But hii nimechukua hivi kwa sababu ili muone vizuri. Kwa hiyo supplier yetu iko verified, iko certified, ana reviews za 112. Tunaweza tukasoma reviews zake.
Hapo kwenye kusoma review, unaenda kusoma review of course. Kuna review za aina tofauti tofauti. Yes, kuna mbaya na nzuri, lakini cha muhimu uhakikishe kwamba like umejiridhisha na kusoma zile review za watu. Kwa hiyo mimi nimechagua with picture, kwa hiyo watu wanasemaje with picture? Product is well okay packed, they correspond to my order. The watch work very well and very easy to use. Kwa hiyo nimeweza kuona review zao zikiwa nzuri zote, na pia kuna lugha tofauti tofauti, but cha muhimu uhakikishe kwamba umejiridhisha kusoma review za kutosha kutoka kwa huyo supplier. Kwa hiyo hebu tuende kwenye simu ili tuweze kuchat na huyu supplier.
Hii ndo conversation yangu na huyu supplier wangu. Nilimtext nikamuonesha what I want and alinitumia sijui PDF ya bidhaa zao zote walizonazo. Tumechat chat, akanipa price, akanitumia and video. Nilimwambia nahitaji nione video ya bidhaa vizuri zaidi, akanitumia video and hizo ndo nazidownload hapo nione video ya hiyo smartwatch vizuri. So haya ni maongezi yetu huku nikanaweka oda yangu ya hizo smartwatch. So unaweza ukaangalia video yake ya hii bidhaa ambayo nilikuwa na order. Yes. So ananipa demonstration nzima ile video ya hii smartwatch ikoje ndani, nje, box yake. Yani haya mambo yote lazima kuoneshe before you make purchases. So darling, make sure unafuata haya mambo yote ya msingi, unajiridhisha. Yeah, and wakati unaangalia video lazima kwanza, baada ya mimi kuona hii video, nimeenda kule Instagram, Facebook kuangalia kama kuna mtu yote anauza hii bidhaa, na lazima ujue ni anauza kwa bei gani. Hii ni aina nyingine ya salon nitumia. Yeah, kama unavyoiona hapo, na ananitumia video nione jinsi ilivyo. Kwa hiyo nimeshaenda kufanya research Instagram kuangalia wanaoiuza eBay, and hata kama sio the same, nimeangalia price zao ni shilingi ngapi. I saw price sana sana na range kuanzia 120,000 hizi smartwatch mpaka 150,000. Kwa hiyo with this quality ambao yani lazima ufanye research ya kutosha kabla hujanunua hiyo bidhaa. Hakikisha kuna wauzaji. Of course nimepata tu muuzaji mmoja wa hii smartwatch ambaye anauza 130,000. Kwa hiyo which is not bad, sio jambo baya. Kwa hiyo baada ya hapo nilimtumia location, nikamtumia nini location ya agent wangu, akanitumia invoice ambayo nilitakiwa kulipa nilikuwa ni dola mia ngapi? 316 I think. Yes, so akanitumia, nikamtumia labeling ya kuweka kwenye hiyo bidhaa yangu, tukaendelea kuchat. Baada ya kufunga mzigo wangu akanitumia picha ya mzigo wangu na vitu kama hivyo. So
Sasa natumaini kwamba tumeweza kufahamu step zote, namna gani ya kutafuta bidhaa, namna gani ya kutafuta supplier kupitia Alibaba, na namna gani ambavyo unaweza kuwasiliana na huyo supplier yako mpaka ahakikishe kwamba amekufungia mzigo wako na umeenda kwa agent. Kwa hiyo umeona process yangu nzima mpaka mzigo ulivyofika kwa agent wangu. Yeah. Kwa hiyo I think video hii mpaka sasa imeshaanza kutumia karibu dakika 10 and we all have here 10 minutes, but kwenye YouTube channel yetu ambayo naomba ukasubscribe Haika Dismas, ambapo hii video itakuwa iko full almost process nzima mpaka tunavyoenda kufanya marketing. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya ni kwamba unifollow ili uweze kuona part 2 ni namna gani naenda kumarket hii bidhaa yangu ya smartwatch na kuweza kutengeneza hii faida ya shilingi 800,000 au 700,000. So if you kwa hiyo naomba uhakikishe kwamba umeshare na marafiki wengine, na pia umelike. Hiyo ndio only favor ambayo unaweza ukaifanya kwangu at this time, so I really appreciate that. And so nachoomba tuende kwa part 2, tuende tukaangalie sasa ni namna gani, tukaangalie total ya hii dola 316 ni shilingi ngapi na jinsi gani ninavyoenda kuifanyia marketing hii bidhaa kwenye mitandao ya kijamii. Kwa make sure una Instagram, Facebook pamoja na TikTok, kwa create account, then let's go here. Tunaenda kwenye daftari sasa tukaangalie mambo yanasemaje huko zaidi. Hesabu mama.
Kama nilivyosema wapendwa, mtaji wetu na shilingi milioni 1 and ambapo bidhaa ambayo tumechagua ni aina ya smartwatch kwa hii milioni 1 kuanza nayo online. Kwenye hii Hii smartwatch kama unavyoona kule nimelipia shilingi dola 316. Ukiexchange kwa exchange rate ya Alibaba ni tofauti na hii ya kawaida ambayo unaenda ku Google kwenye Google ukaangalia exchange rate ya dola, of course iko juu kidogo. Endapo unahitaji my checklist au unaweza uka divide this ukajua ni how much ambayo nimetuma. Of course nikatuma dola 316 nikalipia, ambapo ni shilingi 777,360 kwa ile exchange rate. Endapo unahitaji msaada, nimesema kuna email yangu unaweza kuniandikia huko ili ujue exchange rate ya siku hiyo ambayo umeamua kufanya biashara ni shilingi ngapi unahitaji kwenye akaunti yako. Habari ya hapo ni bajeti yangu hiyo. Kwa hiyo ina maana kuna ile milioni 1 nimeshatumia shilingi 777,360, almost 778,000, right? Kwenye usafiri actually agent wangu amenipa free delivery kwa sababu I don't know, ananikaribisha kwa sababu mimi ni long term customer wake. Kwa hiyo amenifanyia free delivery, ina maana ni delivery kutoka kwa agent wangu mpaka kutoka kwa agent kwenda kwa supplier, yani kule kule China. Okay. Usafiri kutoka kwa agent Tanzania ameniambia ni dola 58. Mara nyingi wanachaji dola 13.5 kwa kilo moja. Kwa hiyo ndio maana amenichaji hii shilingi kutokana na uzito ile box ambayo nimeonyesha picha kule kwenye application ni kwamba ni hiyo dola 58 ambayo ni shilingi 137,000 kamili. Okay, so kwenye hii budget baada ya milioni 1 inabidi ni budget gharama ya bando. Jamani, mnajua bando ilivyo ghali sana hapa Tanzania, it is very stressful. I hate that situation. Kwa hiyo and nimeweka budget ya shilingi 50,000 kwa ajili ya bando. Lazima tutuie kwa sababu ni lazima utumie bando, lazima utafute content, lazima ufanye research ya kile ambacho unakitaka kukifanyia. Kwa hiyo lazima utumie bando. Nimeweka gharama ya shilingi 50,000 bando la mwezi mzima. I think ni GB sijui ngapi, whatever, na hiyo mtandao ambao unatumia wewe hapo. Of course nimeweka gharama ya matangazo and need to sell fast, yeah? Nataka niuze bidhaa zangu kwa haraka zaidi, kwa hiyo nimeweka dola 50. So I'll divide how much I'm gonna use, lakini na smartwatch 20 tu. Kwa hiyo kama na smartwatch 20 tu mimi nimeweka tu dola 50, at least kila smartwatch itumie hizo dola, yani kuiuza iwe ni ganya 50 ganya kwa 20 utajua ni shilingi ngapi, but mimi nimeweka budget hiyo. Kwa hiyo inaweza ikazidi au ikapungua, but most of the time inabidi ipungue kwa sababu if you kama utakuwa umetarget wateja sahihi and you are the one or five ambao mna run ads and bei yako ni rafiki, basi budget ya dola 50 ni nyingi sana kwenye kuuza hizo smartwatch 20. Kwa hiyo make sure kwamba una target wateja sahihi na unawaeleza ni nini, kwa nini wanunue bidhaa yako. So total ya gharama yangu ni shilingi 777,000, nikajumlisha ile gharama ya usafiri, nikajumlisha 50,000 ya bando, nikajumlisha na gharama ya matangazo. Kwenye matangazo kuna option mbili. Unaweza ukatumia influencer, but make sure unachagua influencer sahihi. Most of influencer wa humu Tanzania wengi kwa kweli ni stressful kwa sababu like unakuta mtu ana followers but wale followers wake ni vigumu kununua kutoka kwako. Unakuta mtu ana followers 50,000 lakini like Sarah Ishu amemfollow labda kwa sababu like ya shape or all that stuff, but kama ana real followers ambao ni watu ambao wanajielewa na wafanya biashara, ni wateja ambao ni sahihi, unaweza ukatumia wao. Lakini kama vipi, jifunze namna gani ya kutangaza kupitia sponsored, ambapo pia kwenye programu yangu ninatoa hiyo huduma ya sponsored, kukuelekeza namna gani ya kutangaza matangazo yako kwenye biashara, kwenye bidhaa yote ile. So total yetu tumepata ni 1,179,000. Okay, so watu wengi unajua wanakuwa wanaanza biashara wakiwa hawana space, yani hawana location sahihi. Kwa hiyo mimi at least nina duka lakini ninaweka free delivery kuondoa ili kuuza haraka haraka. Mteja akisikia kuna offer ya free delivery basi ni jambo zuri zaidi. Kwa hiyo nimeweka budget ya 100,000 kwa kufanyia delivery. Endapo mtu yuko mkoani, kutuma saa mkoani mara nyingi ni shilingi 5,000. Au hapa Dar es Salaam ukiweka level tu ya dola ya shilingi 5,000 kila saa kuituma, basi itakuwa it's more simple kwako zaidi. Okay, so tukijumlisha na hii 100,000 hapa, ina maana tunapata 1,200,079. So you can do it better zaidi ukajumlisha. Mimi ni rough tu, kwa hiyo like unaweza ukafanya hivyo. So kuna kitu kingine ambacho cha msingi, kwa hiyo umeshajua kwamba total cost ya hii bidhaa yetu ni shilingi 1,279,000. Kwa hiyo unaweza sasa nikija kutoa hapa kwenye hii hesabu unaweza nikapata ni shilingi 720,000, I'm sorry, something like that. Yeah, 720,000 kwa wakati napiga rough, but kwa hiyo nilikuwa sijaweka gharama ya usafiri, lakini watu wengine wanaweza wakaja dukani. Kwa hiyo hii gharama ya usafiri tumeweka tu ni budget there, and unaweza uka make a lot of money through that. But Kwa hiyo kupitia hivyo ina maana nimetoa, nimepata net profit ya 720,000. Kwenye swala la msingi hapa naomba tulizingatie swala ambalo ni kuandika caption wakati unatangaza bidhaa yako, kuwa na picha nzuri na video nzuri za kuonyesha bidhaa yako vizuri ya uhalisia jamani. So unaweza kushapokea mzigo wako kisha una record una video vizuri, unaonyesha jinsi gani sasa inavyofanya kazi kwa mwanzia mwanzo hadi mwisho, ili mtu aweze kupate kuelewa. So let's go to the best part ambao najua ni maswali mengi sana kutokana na call ambazo nimechukua leo 10. Nimepiga simu watu 10 ambao nimesikiza matatizo yao kuhusiana na biashara. Matatizo makubwa ambao walikuwa wanayapata kwenye biashara yao ni swala gani la kufanya masoko kwenye hiyo, yani kwenye bidhaa zao ili waweze kupata wateja kwa haraka. So tunaenda kutumia Instagram, Facebook na TikTok. Kwa make sure umecreate account ya Instagram, Facebook na TikTok. Kama hauna uwezo kucreate, najua watu wengi wananiambia mimi sijui kutengeneza account, sijui whatever it is ya kibiashara vitu kama hivyo, unaweza kujiunga kwenye program yangu and then nikakusaidia namna gani ambavyo unaweza kucreate account yako ambayo ikakaa kibiashara zaidi, ikakaa kwenye niche yako, yani kwenye grupu la watu ambao like unaweza kupata wateja vizuri zaidi kiurahisi zaidi. Kwa hiyo jiunge kwenye program ili kuendelea kurahisisha kazi. Okay, so guys, kwenye swala la pia kuna option nyingine ya kufanya marketing. Unaweza ukamlipa influencer ambao nimesema kwamba like, make sure unachagua influencer ambaye ana followers ambao ni quality, wenye uwezo, so ana followers ambao like oh, hawajielewi. Kwa hiyo at least mtu mwenye followers 50,000 na kuendelea, unaweza ukamlipa hata 50,000, 20,000, 30,000 akakutangazia bidhaa yako kuendelea kuspeed hapo hiyo mauzo yako kwa haraka. Kwa hiyo like it's not must ukatumia 100,000 na ngapi ambayo tumeionyesha huko 115,000 ambayo imeingia kama dola 50 kwa ajili hiyo, but unaweza ukafanya pia kwa njia ya mtu akusaidia kutangazia. Kwa hiyo ambaye huna followers kabisa, lakini ni lazima uandike caption nzuri. Hata ma influencer hawajui kuandika caption, so you need to go there and write. Unatakiwa uandike caption nzuri ambayo inaweza convert watu kuweza kununua hiyo bidhaa yako ya smartwatch, elezea faida zake na uwezo gani, inapima pressure, inaweza ina count sijui calories or whatever. Yes, you are supposed to understand all the future ambazo zinahusiana hiyo bidhaa ambayo unaiuza. And kama nilivyosema, hii hapa ina apply kwa biashara yoyote ambayo bidhaa yoyote ambayo utakayonunua kwenye application ya Alibaba na kuja kuiuza hapa Tanzania. Since wao ndo watengenezaji wa bidhaa nyingi, tunaelewa China nini. So caption and post, unaweza ukatengeneza post hata kwa shilingi 20,000 tu, kwa shilingi 20,000 au mpaka kwa shilingi 10,000. Ukatafuta tu photographer mzuri ambaye anaweza kusaidia kutengeneza poster nzuri ambayo nitangaza ili tangazo la saa, au wewe mwenyewe unaweza ukajifunza kupitia Canva. Mimi most of the time natumia matangazo yangu kupitia Canva mwenyewe, sijawahi kumlipa mtu anitengeneze tangazo. So you can go to Canva and then kama unataka nieleweshe namna gani ya kutumia Canva, please comment hapo chini kwamba nataka kuelewa namna gani ya kutumia Canva, kwa usiache kupotea. Maana kuna kitu ambacho utakifanya mwenyewe ukijua tu unaweza kutumia dakika 20, dakika 30 kutengeneza poster yako na kukua shilingi 20,000 nzima wakati ukiwa na bando lako jamani. So use your common sense, tumia akili yako mwenyewe kutengeneza tangazo ambalo linaleta ushawishi, ambalo la kila kitu ambacho mteja na maswali yote ambayo anataka kuuliza, sijui namba ya simu, location and how you can get it, bei na vitu kama hivyo. Lazima post yako ijieleze ikiwa safi and clear, ina mvuto, ili kuhakikisha kwamba mteja wako ananunua bidhaa kutoka kwako. So darlings, haya ndio mambo ya msingi ambayo unapaswa kuzingatia kwenye swala lako la kutangaza ile bidhaa yako, and then inaweza kuonyesha kwamba namna gani imeweza kutengeneza ile faida ya shilingi 700,000 mpaka 800,000. Kuna mambo mengi ambayo yanaweza yakaepukika hapa, kwa sababu kuna video zangu nyingine huko unaweza kwenda kuzitembelea ambazo zinaonyesha kwamba namna gani unaweza kumarket biashara yako for free. Kuna application nyingi nimezitangaza ambazo unaweka bidhaa yako unaweza kuitangaza hata ukaepuka hii gharama ya shilingi 115,000 ya matangazo ambayo nimeiweka hapo. But me, for the most of the time I'm not using sponsor ad kwa sababu like I have followers, I can convince them how to buy it. Na ukiwa na copyright nzuri, yani unaandika caption yenye ushawishi, basi huo unaweka kwamba utaenda kuuza bila hata kulipia matangazo. But this is kwa wale ambao hawana followers kabisa na ambao wanaanza biashara. So guys, ndio kama nilivyoambia kwamba ninakuhakikishia kwamba unaweza kwenda kutengeneza faida hii kwa huo mtaji wako wa shilingi milioni 1 unaweza kupata shilingi 800,000. Na of course inaweza isiteke hata huo mwezi mmoja, kwa sababu ya wetu ni fast wako kutengeneza content. Maybe ni ule muda tu wa kusubiri bidhaa kutoka China, but if kama umejipanga vizuri unakuwa umeandaa content za kutosha. So let's meet to the next video, and really appreciate if you share this video kwa wale wote ambao wanatamani. Mtumie ndugu yako, rafiki, jamaa. I say watakushukuru sana, kwa sababu wengi wao wanapata changamoto sana ya kuanza biashara. I've seen them kwa ile fomu ambao watu wanajaza maswali mengi ni hayo, namna gani wa kuanza biashara. Basi utakuwa umefanya favor kubwa sana kumtumia mwenzako hii video. Okay, majina langu ni Haika Dismas and I really appreciate endapo utanifollow kwenye social media zangu zote ili ukapata kujifunza zaidi na zaidi.